Katika maisha hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Ndivyo unavyoweza kusema pale muda unaposema sasa yatosha. Hatimaye dunia inaenda kushuhudia dhahabu adimu na bora katika uwanda wa mpira wa miguu inaenda kupumzika rasmi. Dhahabu ambayo mpira wa miguu ulitii tangu ikiwa bado haijapita katika moto. Na baada ya kupita katika moto mkali wa La Masia, ndipo dunia ilipoiusudu na kukiri kuwa ama kwa hakika hii ni dhahabu ghali kuwahi kutokea katika nafasi ya kiungo. Turudi nyuma kidogo. Ilikuwa ni jioni moja mwishoni mwa mvua za masika ya mwezi wa tano, ikiwa ni mwaka 1984 katika kijiji cha Fuentealbilla, pale mzee Iniesta Lujan alipokuwa akitoa msaada kwa mwana mama Maria Lujan baada ya uchungu kumshika kwa muda mrefu. Lakini majira ya saa 4 na dakika 34 usiku alizaliwa kijana wa kiume katikati ya mvua kubwa zilizoambatana na radi. Ndipo baada ya siku mbili baba na mama wakaamua kumzawadia jina la Andres Iniesta Lujan. Naam, ilimchukua miaka 14 pekee hadi pale mwishoni mwa miaka ya 90 mvulana huyo aliposafiri kuelekea viunga vya kitongoji mojawapo ndani ya Katalunya katika jiji la Barcelona. Wazee wa kiume kwa wa kike waliweka mikono yao juu ya kichwa cha bwana mdogo na kisha wakatoa baraka zote kwa kijana wao wakimtaka kurudi na heshima nyumbani. Kauli pekee mama yake Maria Lujan aliyomwambia ni kwamba go with nothing but back with things, yani nenda bila kitu ila usije kurudi bila kitu. Andres Iniesta alikuwa vyema na kulelewa katika viunga vya La Masia katika kambi ya kukuzia na kuendeleza vipaji ya FC Barcelona. Ama kwa hakika dunia haitamsahau kiungo huyu bora kabisa kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu. Katika miaka 22 ya kuitumikia Barcelona, alivuja sana jasho, alifanya kazi kubwa sana, alihakikisha anapiga kila aina ya pasi na kwa ubora zaidi. Lakini kwa bahati mbaya majina ya Messi na Ronaldo yaliharibu ushujaa wake. Hapo baadaye ni nani ataamini kuwa Iniesta alikuwa bora kuliko mtakatifu Luka Modric? Sitaki kuamini kwa kizazi cha miaka 2040 kama wataamini kuwa Iniesta mwenyewe katika dakika 90 alikuwa anaweza kupiga pasi 200, kati ya hizo 199 ni pasi sahihi. Iniesta alipokuwa anaondoka Barcelona mwaka 2018 katika dimba la Nou Camp, alilazimika kukaa zaidi ya masaa 3 akiwa peku miguuni pake katika eneo la kuchezea akitafakari maisha yake ndani ya dimba hilo. Mashabiki watamkumbuka kwa vingi. Wao wanakwambia alikuwa hafungi sana, ila alikuwa anafunga mabao muhimu katika nyakati muhimu. Hebu kumbuka mwaka 2009 katika dimba la Stamford Bridge, ikiwa ni nusu fainali ya UEFA Champions League, akifunga bao bora na muhimu na kuhakikishia kwenda kutoa kombe mbele ya mashetani wekundu. Huenda ukawa umesahau fainali ya kombe la dunia pale Afrika Kusini mwaka 2010 dhidi ya Uholanzi, kwamba akiwa na umri wa miaka 26 pekee analipeleka kombe la dunia nyumbani kwao kwa bao lake la dhahabu baada ya dakika 120. Wakati ukiomba maombi yako kwa Mungu, basi omba na bahati pia. Katika ubora wote aliokuwa nao Andres Iniesta Lujan, cha ajabu ni kwamba hakuwahi kushinda tuzo yoyote kubwa duniani kama Ballon d'Or. Wajuvi wa mambo wanasema mwaka 2010 alipaswa kuchukua Iniesta, lakini kwa sababu za kibiashara akapewa Lionel Messi. Ukimtoa Messi na Ronaldo, anafuata Iniesta kutokea na kuonekana mara nyingi zaidi katika vikosi bora vya UEFA Champions League. Rasmi tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, baada ya miaka zaidi ya 26 kucheza soka la kiushindani, anatangaza kustaafu kucheza mpira. Iniesta anastaafu kucheza mpira akiwa na medali 4 za klabu bingwa Ulaya. Anastaafu shingo lake likiwa na medali ya kombe la dunia, mkononi akiwa na medali 2 za michuano ya Euro, kifuani kwake akiwa na tuzo ya mchezaji bora wa Ulaya, mchezaji bora wa Hispania. Ndani ya kabati yake kuna vikombe 9 vya La Liga, vikombe 7 vya Spanish Super Cup, pembeni kuna medali 6 vya kombe la falme wa Hispania. Kiufupi, anastaafu akiwa na medali zaidi ya 40 za mshindi wa kwanza katika shingo lake. Anastaafu akiwa na pasi za usaidizi wa magoli Yani asisti zaidi ya 350. Iniesta anastaafu akiwa ni moja wa wachezaji wastaarabu kuwahi kutokea katika michezo yote aliyowahi kucheza. Hajawahi kuzawadiwa kadi nyekundu kwa zaidi ya miaka 25, zote alizosakata kabumbu. Huyu ndio Andres Iniesta Lujan. Amechagua kustaafu leo tarehe 8, na hii ni katika kuipa heshima jezi namba 8 ambayo amevaa kwa zaidi ya miaka 20 akiwa ndani ya Barcelona au nje ya Barcelona. Tukisema mengi tutakuwa tunamkosea heshima Xavi Hernandez pamoja na Sergio Busquets. Kwa Kihispania tunasema gracias por todo en el fútbol, trabajo para que nosotros te brindemos tu respeto, ikiwa na maana kuwa asante kwa kila kitu katika mpira wa miguu, kazi kwetu kukupa heshima yako. Makala hii imeandaliwa kwako na Jenny James na kusoma kwako nami David Mwanuseke.